Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Babul waqfi. Leo tunaingia katika mlango wa wakfu. Alwaqfu lughatan alhabs, kuzuia. Waqaftu, yuqalu waqaftu kadha ay habastuhu, kimezuia. Wa huwa shar'an, katika sheria, habsu malin, kuizuia mali, yumkinu lintifa'u bih, namkinika kunufaika kwa mali kama hiyo, maa baqai ainihi, pamoja na kubaki aini yake. Yani mtu ananufaika lakini kile kitu kipo, sio kama mshumaa. Mshumaa unawasha anufaika, lakini kumbe kuna kusha unamalizika. Sawa. Biqat'i tasarrufi fi raqabati, kukata matumizi katika shingo yake, kwamba hawezi kusarifu tena pale. Sawa, mali yake mwenyewe. Ala masrafin mubahin, lakini akaweka wakfu juu ya masraf, matumizi yalikuwa mubah, sio haramu, watu wanufaike. Sawa. Tayib. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inatokana na Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, idha mata ibnu adama inqata'a anhu amaluhu, mwanadamu akifa imekatika kutokana na yeye amali yake. Inqata'a anhu amaluhu, akifa amali aliyokuwa akifanya ile imekatika, haiendelee tena, hana kitu anachokifanya. Illa min thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmi kawacha ilmu ambayo inapatikana manufaa kwa ilmu kama hiyo, au waladin salihin yad'u lah, au akawacha mtoto aliye mwema anamwombea dua yeye. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea al-Imam Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatokana bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwenye sherehe imeandika anna nabiy, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, idha mata ibnu adama, akifa mtoto wa Adam, akifa mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu, imekatika kutokana naye amali yake, hawezi tena kufanya kitu. Ndio maana yake, illa min thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu yenye kupatikana manufaa kwa ilmu kama hiyo inapatikana manufaa, au waladin salihin yad'u lah, au kijana mwema, mtoto mwema ambaye anamwombea dua yeye yule maiti aliondoka akamwacha mtoto kama huyo. Rawahu Muslimun, hadithi mpokea Muslim. Dhakarahu fi babi alwaqfi Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameitaja hadithi hii katika mlango wa wakfu, lianna, kwa kuwa Fassara alulamau as-sadaqata al-jariya bilwaqfi, kwa sababu ulama wanazuoni rahimahumullah wamefasiri sadaqatul jariya kwa wakfu, kwamba ndio wakfu Sadaqatul jariya endelea mtu kufanya kuweka wakfu hizi, nyumba, madarasa, msikiti, shamba, ardhi, kama kisima, mengi tu. Wakana awwalu waqfin fi al-islami waqfu Umar radhiyallahu anhu al-ati hadithu. Wakfu wa mwanzo uliowekwa katika Uislamu ni Sayyidina Umar ndio aliweka wakfu, sahaba huyo wa Mtume sallam radhiyallahu anhu wallahu, mtu huyo mwenye akili huyo kaweka wakfu, mtu wa mwanzo aliyeweka wakfu ni yeye. Fahamu, katika mambo aliyofanya makubwa Sayyidina Umar, yeye ndio wa mwanzo aliyeweka wakfu. Akaulizwa kuna pesa za kutolewa sadaka, za kutolewa zawadi kitita, nani aliweka wakfu mwanzo katika Uislamu? Nyosha mkono wako mpaka kwape yenye onekana hapo kwamba mimi namjua nani. Mtaje Sayyidina Umar, yeye ndio wa mwanzo aliweka wakfu katika Uislamu. Naam. Siku hizi kuna zawadi zinatolewa mitandaoni kwa masuala kama hivi. Ndio akasema ilitajwa tena darasa ukabaki kutafuta. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, hadithi yake inakuja mbele, kama akhrajahu Ibn Abi Shayba, kama alivyotoa hadithi Ibn Abi Shayba, anna awwala habsin fi al-islami sadaqatu Umar, kwamba la mwanzo lililozuilika lilozuiwa kuzuia katika Uislamu ni sadaka ya Sayyidina Umar, yani kwa ndio wakfu. Qala Tirmidhi rahimahullah, na huyu Ibn Abi Shayba anasema rahimahullah. Bas qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, la na'lamu baina sahabati, hatujui baina masahaba ridwanullah alaihim wal mutaqaddimina min ahli fiqh, na waliotangulia katika watu wa fiqh rahimahumullah, khilafan fi jawazi waqfi al-ardina, kwamba kuna khilafu katika kuweka kujuzu kuweka ardhi, khilafa kwamba kuna khilafu fi jawazi waqfi al-ardina, kama katika kuweka ardhi wakfu, hatujaona kwamba kuna khilafu kwamba kuweka ardhi kuna khilafu katika mutaqaddimina. Al-Imam At-Tirmidhi anasema rahimahullah. Wa ashara Shafi'i wal Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, yeye akaashiria annahu hu waqfuhu min khasa'is al-islami, katika mambo yaliyohusisha mambo yenye kuhusu Uislamu. Huko nyuma huko hapakuwa na mambo haya kabla Uislamu kuja, sawa? Wakfu min khasa'is al-islam, katika mambo hasa ya Kiislamu. La yu'lamu, hapajulikani fi jahiliya, katika jahiliya kwamba kulikuwa kuna wakfu ati kabla kuja Uislamu, ati kuna mtu ndani ya jahilia, wakati wa jahilia, wakati wa jahilia kabla Mtume sana mkupewa tume ati kwamba kulikuwa kuna mtu kaeka wakfu, haijulikani. Walfadhuhu, na matamko yake ile hii wakfu hii, ili ukubaliki kwamba mtu ameweka wakfu, kusema waqaftu wahabastu wasabaltu, yote haya wanaonyesha kwamba ni swarahi, swaraiha. Haya matamshi yote ni ya swaraha, ya wazi, hayahitaji nia kwamba labda inaweza kuwa ina maana hii, labda hii kwa kinaya. Si kinaya, yote ni sariha, kila moja tamko hili ni saraha. Waqaftu wahabastu wasabaltu, maneno matatu haya. Pia waabadtu, fanya jambo hili milele, kisha tena malizia mtu. Fahadhi saraihu alfadhi, hizi ni katika alfadhi zake za wakfu zilikuwa ziko wazi kabisa, hazina utata kama labda itakuwa panahitaji kuna mafumbo pahitaji nia. Wa kinaya tu, na kinaya cha wakfu, tasaddaqtu, nimetoa sadaka. Wakhtulifa, na kuna ikhtilafu, kumeingia khilafu fi haramtu, katika neno kusema haramtu kuna khilafu. Lakini kusema tasaddaqtu, hiyo ni kinaya, alafu inahitaji mtu atie nia. Umetoa sadaka nini? Ikiwa umekusudia umetia nia moyoni kwamba ni wakfu, itakuwa ni wakfu. Ukitia nia ni kwamba si wakfu, basi alopokea tena ndio kwa sadaka yake. Au wale ambao wewe mtu kayataja alafu asitie nia moyoni kwamba ni wakfu. Tupo Wakhtulifa fi haramtu faqila sarih, wengine nasema hii ni sarah, wakila ghairu sarih, wengine nasema hii si sarihi, sio sarah.
Wa qawluhu au ulima au ilmin yuntafa'u bihi, au mtu akawacha ilmu ambayo inapatikana manufaa kwa ilmu kama hiyo. Almuradu, maksudio, an-naf'u al-ukhrawi, manufaa ya kiakhira, aliposema huyu Sanani, lakini tutakuja kusikia mbele kwamba aache ilmu yenye manufaa ya kiakhira, ndio hizi ilmu ya kisheria, ilmu za dini za. Fayakhruju ma la nafa fihi, itatoka ilmu ambayo haina manufaa ndani yake, ka ilmi nujumi, ka ilmu ya nyota. Tunajifundisha ilmu za nyota hapa, tukujua safari mwezi ushaingia nyota fulani, kitafanya jambo langu litakuwa. Afahamu waganga hao. Min haythu ahkami saada, kutokana na hukumu za saada wa dhiddiha, na kinyume chake. Kuna saa zile za suudi zile, kifanya jambo linakuwa na baraka na nini. Kuna saa za ukorofi za nusi, ndo dhiddiha, dhidi saada. Hizi ilmu hizi hazina manufaa, anaposema Sheikh hapa, hiyo sio ilmu hizo. Anasema yadkhulu fihi, basi inaingia ndani yake, min alfi ilman nafian, katika ilmu zenye manufaa. Anasema al-Imam Sanani rahimahullah, inaingia ndani yake ilmu alfu, yani ilmu 1000 ambazo ndani yake ilmu yenye manufaa ndani yake, ndani hizo ilmu za kiakhira. Au nashrahu, au kaeneza, katangaza, kaeneza, akawa anatoa dawa hivi, maana fundisha watu, kufundisha hichi, watu wameshika leo ulikuwa unaambia. Fabaqiya man yarwihi anhu, akabaki wale ambao walikuwa wamepokea kutoka kwake. Mafahamu? Kama alivyofanya Mtume sallam, wale maswahaba wote wamepokea kwake, vitu vimebaki vitu vichwani mwao, kama rekodi. Wakuja tabiina wakaambiwa tena, baada hapo ndo akaja watu tena na mambo ya kuandika tena hivi hivi. Hadithi za Mtume zilikuwa ziandikwe. Sio ilmu kubwa kwa kweli, watafanya kazi. Leo hapa Abi Huraira anatajwa na watu wangapi hapa? Na Imam Bukhari anatajwa na watu wengi kweli kweli. Hawa watu hawa wana fadhila kubwa kweli kweli hawa. Mtume kabisa usimtie kwenye kipimo. Huwezi kuhesabu mambo ya Mtume. Maamali zote wanaofanya umma huu thawabu ni zake kamili, tena kila mmoja na thawabu zake zinamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mtu huyo sawa sawa kama mtu mwingine. Watu hawa hata hawaoni haya, wana maneno kama haya. Haya. Basi fabakia man yaruhi, akabaki yule ambaye yaruhi anhu, anapokea kutoka kwake. Wayuntafa bihi, au wayantafi, na kana nufaika nayo elimu kama hiyo. Au kataba ilman, bado kwenye katika elimu yuntafa bihi, au mtu kaandika elimu, ndio vitabu hivi wanazoona wamefuata vitabu. Kitabu hichi Subul Salam au Bulugh Maram inashikwa na wangapi sasa hivi duniani? Kuna sehemu ngapi mnasomeshwa Bulugh Maram? Kwenye mitandao sasa hivi imejaa tele Bulugh Maram na sherehe zake. Nia nzuri ya huyu bwana mwenye Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, na huyu mwenye Subul Salam ya Sanani rahimahumullah, wote nia zao nzuri, vitabu vinasomwa na vitabu vyote hivi vina baraka. Au kataba ilman, au ameandika ilmu nafi yenye manufaa, ndio hii. Walau bil ujra, japo kwa ujira. Mamtafuta mtu, njoo nataka uandike elimu hapa alafu nitakulipa. Basi akiandika ujira, mmempeleka kazi yake mbali. Wewe ulioifanya ile kazi, wala kwa ujira umefanya, utaandikiwa thawabu kila atakayesoma kitabu kile, manufaa ikipatikana. Walau bil ujra, japo kwa ujira, maana nia lakini pamoja na nia yake nzuri. Au wakafa kutuban, au mtu kaeka vitabu wakfu. Na watu wameacha vitabu ulfu ya vitabu maulufu, au ulama kubwa kubwa wote hawa wote wana vitabu kwelikweli vingi kwelikweli, ndio hazina zao. Said Abdul Karim Junaidi, kontena nzima imepelekwa Hadhramut, kontena nzima sijui futi ngapi imepelekwa kwenye Jamiatul Ahqaf, Kulliyatu Sharia, imepelekwa vitabu hivyo.
Na vingine vingaliko kwake. Ukienda pale kwake vitabu utasema labda havijaondoshwa. Wanazuoni walipokuwa wanafanya kazi, utaona vitabu kama havijaondoshwa, kumbe kontena nzima kaipeleka Hadhramout rahimahullah. Vitabu vimeachwa. Imamu Nawawi alikuwa na vitabu katika chumba chake, vitabu vyote vimekwenda juu, vimempita kimo chake, vimekwenda juu, kabakisha nafasi ndogo tu kama mwana ndani ndo anapolala yeye hapo. Chumba tena chumba utakitia hesabu mwenyewe, utatia kipimo mwenyewe. Unataka kufanya chumba kidogo utafanya kidogo, utafanya chumba cha katikati utafanya chumba kikubwa, utajua mwenyewe, lakini chumba chake mwenyewe. Unafahamu? Vitabu vimekwenda juu, sehemu ya kulala kama mwana ndani ndo anaweka ubavu pale. Akija watu kumuuliza, vipi mwana maswala kadha kadha, alivyokuwa yeye kashughulika. Sasa anamwambia mtu, fungua swala lako, fungua kitabu kadhaa, juzuu kadhaa, safa kadhaa, jawabu yako kwako basi. Anaja kunishughulisha mimi katika kitabu, yeye ana kazi yake. Imam Nawawi rahimahullah. Hivyo kuna watu wameacha vitabu vingi. Katika watu walitunga vitabu vingi, Imam Nawawi, Imam Ghazali, wengi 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 wametunga vitabu vingi, hahesabiki. Kina Imam Suyuti kila fani katunga kitabu. Imam Suyuti kila fani katunga kitabu. Tafsiri anayo, tafsiri Jalalaini, ana tafsiri ya Duru Mansur. Mtu huyo mmoja tafsiri ya huku hivi, tafsiri ya huku. Kila fani katunga vitabu. Kuna shekhe wetu mmoja kule akisomesha Hadhramout, Sheikh Taha Hamad Al-Ansari, yuko hai, hafidhahullah wa raahu. Huyo anasema Msuti katunga vitabu kila fani. Fani iliyokuwa inamsumbua ni fani ya hesabu, basi kaitungia vitabu juzuu 3 tu basi. Fani iliyokuwa inamsumbua ya hesabu ilikuwa inamsumbua, basi katunga vitabu juzuu 3 tu basi, kwa vile fani ilikuwa inamsumbua Imamu Suyuti rahimahullah. Kwa hivyo na waqafa wa kutuban, au mtu kaeka vitabu wakfu, kanunua sasa vitabu, napeleka vitabu mimi kwenye sehemu wanasoma talabatul ilmi. Vitabu hivi bwana vyanufaisha talabatul ilmi, basi tunanufaika navyo vitabu vile. Vitabu vyenye elimu ya manufaa, sio elimu ya shari. Wa lafdhul waladi shamilu lil untha wa dhakar, na tamko hili la walad na mtoto hapa, au waladin salihin yad'u lahu, anasema hili limekusanya mwanamke na mwanamume, sio labda mtoto mwanamume tu, mwanamume na mwanamke. Akiwacha mtoto wa kiume au mtoto wa kike anamwombea dua, basi imeingia. Wa shurita salahu au shartu salahi liyakuna duau mujaban, na sharti kwamba yule mtoto ametengea awe mwema, kama alivyosema Mtume wa waladin salihin, sio mtoto awe mwovu, mtoto awe mwema. Yad'u lahu, anamwombea dua. Liyakuna duau mujaban, ili dua ipate kujibiwa mtoto yule akiwa ni mwema. Wal hadith, na hadithi hii dalilu, ni dalili ala annahu yanqatu ajru kulli amalin ba'da al-mauti, inakatika ujira wa kila amali baada ya kufa kwa yule maiti, illa hadhihi thalathatu, isipokuwa mambo haya matatu. Fa innahu, hakika hali na shani, yajri ajruha, unakwenda ujira wake mambo matatu haya, baada al-mauti, baada ya kufa la mtu, wayatajaddadu thawabuha, na thawabu zake zinakuwa mpya, thawabu zinakuwa mpya kwa kuacha mambo moja katika matatu yake, awache yote. Wanazuoni wengi wameacha yote matatu, ana zaidi si moja tu. Ulama kubwa kubwa utakuta kamwacha mtoto mwema mwanachuoni kama yeye au kuliko yeye, anakuja kuibuka mwanawe, kawacha mali, kaweka wakfu, Alafu kawacha ilmu, toa wanafunzi, kawacha vitabu yote hiyo, achina mbali maneno yake kwa watu dawa na watu fadhila nyingi kweli kweli bwana. Na kuna watu wamejibweteka hapa duniani hawana chochote, watoka muflisini, naudhu billahi min dhalik, wamekalia tu raha na dunia hii, kila walitaka waliona linakuwa wao katika mipango yao mingine, hii mipango hawanayo kabisa, hawana habari hao Waislamu. Alafu haya, qala alulama, wamesema wanazuoni, lianna dhalika min kasbihi Kwa sababu hilo ni kutokana na kichumo chake, haya aliyoacha kutokana na kichumo chake. Wafihi, na ndani hadithi hii dalilu ni dua kwamba mtoto ni anasema wafihi, na ndani hadithi hii dalilu ni dalili ala anna duaa alwaladi, kwamba dua ya mtoto liabawaihi, kwa wazazi wake wawili, baada almauti, baada ya kufa ule mzazi wao, baada ya kufa mmoja katika wazazi wake au wazazi wote wawili, yalhaquhuma, dua yake inawafikia wale wazazi wake wawili. Wakadhalika ghairu dua, na vile vile sio dua, min sadaqati, katika sadaka, wa qada'i daini, kulipa madeni, wa ghairihima, na mengineyo sio kwa haya mawili. Alafu akasema wa'lam, jua, anao hakika hali na shani, qad zida ala hadhihi thalathati, yamezidishwa juu ya mambo matatu haya, ma akhrajahu Ibn Majah, yale ambayo aliyopokea huyu al-Imam Ibn Majah rahimahullah, bilafdhi, kwa tamko hili, anna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi, ama katika ambayo yanamkuta muumini katika amali yake aliyokuwa akifanya, wa hasanati, na mema yake, baada ya mautihi, baada ya kufa kwake, ilman, ni elimu, nasharahu, aloitawanya akaisambaza, wa waladan salihan, na mtoto aliyemwema, tarakahu, amemwacha, au mushafan, au kawacha msahafu, warathahu, amemrithisha yeye akarithi yule mtoto msahafu kutoka kwa mzazi wake aliyekufa, au masjidan banahu, au mtu kajenga msikiti, au baitan, au mtu kajenga nyumba, nyumba yenyewe libni sabili, kwa watu wasafiri. Maingia watu wasafiri hapo Waislamu hawana pa kufikia katika nyumba hii, wafikia wasafiri Waislamu. Kama ile nyumba aliyojenga Sultan Barghash kule Maka kule, ya wageni hasa watu wa Unguja ile, si ndio? Hamjui nyote eh? Najua. Ama mnaogopa. Kaeka Barghashi. Sasa kaeka nyumba wakfu iko Saudia, mahujaji wakenda wafikie pale. Lakini sijui tena nyumba ile iko wapi. Haya. Au baitan limisabil banahu, amejenga. Au nahran, au mto, ajirahu, kautoa mto ili watu wapitie katika mazingira, watu wapate mto. Au sadaqatan, au sadaka akhraja, ameitoa min mali, katika mali yake, fi sihatihi, katika hali yake yeye mzima, si tena anaondoka enda zake tabani, ile mali yangu ile funguo huko kwenye mchago chini huko kuna kitu kadhaa, ajiona sana ondoka, mzima katika si ndo anatoa sadaka hizo. Au sadaqatan, au sadaqa akhraja, ametoa min mali, kutoka katika mali yake, fi sihatihi, katika mzima wake, wa hayati, na uhai wake, talhaquhu baada mauti, hayo yote hayo atampate baada ya kufa kwake mtu akifanya habari hizo. Wawaradat khisalun ukharu, yamekuja mambo mengine, tamlughuha, yanafikia mambo hayo, 10, 10. Wanadhamaha, ametunga tungo mashairi Alhafidh As-Suyuti, nasikia mtu huyo Al-Imam Al-Hafidh As-Suyuti huyo rahimahullah, huyu hizi tungo ndogo ndogo kama hizi hizi kama sara ziko nyingi sana kwake. Ukisoma kwenye nikahi kule utazikuta zile wale kadhi vile anatawalia ndoa gani, ziko maabiyat ndani ya nikah yeye Imam Suyuti. Basi wanadhama Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah. Al-Imam huyu Al-Hafidh As-Suyuti na Mwenyezi Mungu amrahamu, ametunga hiyo tungo hiyo. Mwenyezi Mungu amrahamu rahimahullah ta'ala. Qala, amsema idha mata ibnu adama laysa yajri alayhi min fi'ali ghairu ashri, akifa mwanadamu hakuna kinachokwenda kinachopita alai kwake min fi'ali, kutokana na vitendo fanya, ghairu ashri, isipokuwa mambo 10. Ulumun, kwanza ikiwa kawacha elimu, basi amestawanya elimu hizo. Wa duaun, na dua, wa duau najli, na dua ya mtoto, najli mtoto. Wa duau najli, na dua ya mtoto. Wa gharsu nakhli, na kupanda mtende. Basi si mtende na mti mingine yote yenye matunda, metajwa tu mtende tu, sawa. Wasadaqatu tajri, na sadaka ambazo zinapita akitoa. Warasatu mushafi, pia na kurithisha msahafu. Warubat sakhri, ribat ya ilmu, kaika ribat watu wanasomeni.
Wa hafrul bi'ri, na kuchimbua kisima, au ijra'u nahri, au kupitisha mto, fanya mto kwa uvuto, kwa kupitisha kwenye mazingira ya watu, watu kama wanapata maji kwenye makazi yao. Wa baitu lilgharibi, na nyumba kwa ajili ya mgeni. Kaja mtu mgeni, si fika hapa hana pa kushukia, umeweka nyumba hasa. Waislamu wakija hapa washukie kwenye nyumba kama hiyo. Banahu, amejenga nyumba kama hiyo. Yawi ilayhi, anashukia mtu hapo kuhifadhi. Au binaun, au jengo, mahali dhikrin, pahala pa kuleta dhikri, kajenga pahala jengo kama zawia hizi, watu wanakuleta dhikri tu hizi. Hayo yote kataja Imamu Suyuti. Haya, kwa hivyo hiyo ndio hadithi na sherehe yake. Hadithi ya Abi Huraira hiyo, wale walikuwa wamechelewa. Hadithi yasema na Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, itatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema idha mata ibnu adam, akifa mwanadamu, inqata'a anhu amaluhu, imekatika kutokana naye amali yake, hawezi fanya kitu, basi nafsi yake ishachukuliwa, roho yake hawezi fanya kitu, hana roho ndani ya mwili wake, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, yani mustamira, au ilmin, au akaacha ilmu, yuntafa bihi, inapatikana manufaa kwa ilmu kama hiyo, au waladin salihin, au mtoto aliye mwema, yad'u lahu, anamwombea dua yeye. Lakini tumesoma ndani ya Riyadhus Salihina, mtu anaweza kashika hadithi akasema mambo haya matatu tu. Iko hadithi nyingine ya Riyadhus Salihin, yule aliyekuwa muraqibu, yule analinda wenye kupigana jihadi, au analinda mji usije ukatokewa na majasusi nje kwa majambazi au makafiri kutaka kuja kuingia katika mji wa Uislamu. Zamani wakikaa watu wakilinda kwenye ile mipaka, wale ibada zao zile, swala zao, mfahamu, dhikri zao, shughuli zao zote, ibada zao tumesoma zinaendelea baada ya kufa kwao mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo mtu asije akashika hadithi hii tu kwa mambo haya tu ndio anakwenda. Wale walokufa wale wana thawabu. Tumesoma ndani ya Riyadhus Salihin hadithi kwa nyingi. Tena niseme nichukue ile hadithi, lakini shetani kansahauzisha, lakini nitaichukua inshallah taala, nitaichukua, takuja kuieleza hadithi hiyo. Na humu anasema fiqh alhadith, anasema almaana alijmali, maana ya kijumla. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ahabul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha, amali ipendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kudumu. Ndio mambo kama mtu kayawacha mambo yanadumu japo ndogo, wa in qalla, hadithi sijui namalizia hajaitia wa in qalla, akawacha mtu amali yenye kudumu ile ndio inapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Mtu afanye jambo la khair linadumu lile. Mambo yenyewe ndio kama ile iliyotajwa kwenye hadithi ya Mtume sana, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa bi au waladin salih. Wapo watoto wale wanakuombea dua, na watu wanakosa yote, naudhu billahi min dhalik. Anaacha watoto tele hapa duniani, hakuna hata mtoto mmoja anamuinulia mikono mzee wake, Arabi mrehemu mzee wetu, katuachia na nyumba hizi, katuachia mali, hawafikiri. Mzee yuko kaburini anatafuta nafasi ya kugeuza ubavu hapati. Unafahamu eh? Wazazi watakao kwa warehemewe. Anasema ukimsomea mzee wako usiku ukafanya khitma vile usiku hivi, wakawa umemkurubisha mto tu umemwekea. Lakini ukifanya chakula mchana ukawaita watu, ukafanya kisomo, basi umemfanya kageuza ubavu siku hizo. Watu wameita watu, njoo nisomee leo, nataka kufanya khitma ya mzee wangu kila mwaka unafanya mchana watu wakala vizuri. Sasa kama umemgeuza ubavu, kageuza ubavu ule mzee wako. Maneno ya watu tu hayo eh. Sio kusema labda hadithi, maneno ya watu. Kupambia pambia kwamba kutafanya shughuli bora fanya mchana, usifanye usiku. Usiku kama umpelekea mto tu basi. Lakini mchana kageuza ubavu. Haya.
Basi anasema thumma arshada fi hadha alhadithi li'amalin tadumu hatta lima ba'da almaut, kisha akaongoza katika hadithi kama hii Mtume sallam kwa amali ambazo zitadumu hata mtu baada ya kufa kwake. Liyazida min hissi almuslimi, ili ipate kuzidi pupa la Muislamu alaiha juu amali kama hizo. Muislamu akisikia sema la, kuna habari hizi, atafanya pupa, afanye lolote katika awezayo afanye, akiwezekana hata yote matatu. Wayakshifu an baadhi fadliha, na pia kufunuka baadhi ya fadhila zake mambo kama haya. Awalu hadhihi al-a'mali al-waqfu, mwanzo katika amali hizi ni huu wakfu alladhi abara anhu bisadaqati jariya, ambao umetamka au wamefasiri kama ndio sadaqatu jariya, wakfu. Kwa hivyo mtu wakfu anaweza kufanya bwana wakfu, mambo mengi tu tunasikia aliotajwa. Thumma sanna bi dhikri ilmi, kisha jambo la pili akafanya kutaja ilmu, alladhi yatruku sahibu, ambayo elimu kama yani wacho yule mwenye elimu, fi kitabi, katika kitabu au nahwi, mfano kitabu, hata mastaudahu baadhi suduri hata zile ambazo mafundisho wanafunzi wanazo katika vifua vyao, kama Mtume sallam alivyowafundisha maswahaba ridwanullahi alaihim. Idh, kwani anna man dalla ala khairin, kwamba mwenye kujulisha juu ya jambo la khairi, falahu ajru, ana yeye malipo yake, wa ajru man, na malipo ya yule ambaye amila bi, amefanya khairi ile, ila yaumil qiyama, basi kwa kiyama. Watu wanapata thawabu kweli bwana, fanya mambo ya khairi. Basi na kuna watu wameweka milango ya shari, wamefanya mambo ya shari, wanapokea tu dhambi basi kwa kiyama. Kaburini wanataka kuinuka, basi lisiendelee hilo jambo, lizuieni, tunaumia wapi? Ashaweka mtu mwenyewe mwendole. Thumma thalatha bi dhikri dhurriyati saliha, kisha Mtume sana akataja la tatu kutaja dhuria, mtoto alikuwa mwema. Akasema wasiati anna hadhihi al-a'mala thalatha, itakuja kwamba hizi amali tatu, lam yadhkurha dhikra hasrin, kwamba Mtume hakustaja kwamba ndio kama ndio utaji wa kudhibiti, ndio haya tu, hakuna mengine. Walakin dhakara tamthil wa tafdhil, kataja dhikri ya mfano tu na kuonyesha fadhila zake, kufadhilisha. Lakini yale tumesikia aliyotaja Imam Suyuti, la siyama khasa khasa wa anna ba'daha ghairu muhaddadi aslan, kwa baadhi yake katika haya haina mpaka. Haya, fiqhul hadith, mashru'iyatul waqf. Hadithi hii inatueleza fiqh yake, inatufahamisha kwamba wakfu huu umewekwa ndani ya Uislamu. Naam, bal kaunuhu min afdali qurbati, na wakfu ndio katika qurba zilikuwa bora zaidi. Dr. Fanya jambo bora zaidi aweke wakfu. Wengi watu wameweka mawakfu, majumba, maardhi, mashamba, na zote watu wamezigeuza. Watu wamezivamia, wamefanya nini? Basi ndio imekwisha yule jamaa aliyeweka wakfu, hakuna kitu. Wapi? Yule zipo pale pale, na hao walioingia humu watakuwa na dhambi, wataenda kujieleza kesho akhera. Fahamu eh? Faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa inma ithmuhu ala alladhina yubadilunahu wallahu samiun alim. Hizi aya hii wengi wanaoandika wakfu kisha uandika na hii aya hii. Man badalahu, yule ambaye atakayebadilisha baada ma sami'ahu, baada ya kusikia na kujua kwamba huu ni wakfu, kisha akasema ah, napokaa sasa nikae wapi sasa, nimenunua hapo, wala umenunua haya basi na ni hayo. Fa inma, hakika si nyingine, ismuhu, dhambi zake za kubadilisha huko fa inma ithmuhu lilladhina, asema faman badalahu baada ma sama fa inma ithmuhu ala alladhina yubadiluna wallahu samiun alim. Faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa inma ithmuhu ala alladhina yubadilunahu, dhambi zake ala alladhina yubadiluna, wale ambao wamebadilisha yale ambayo yamewekwa. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu msikivu mno, tena Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Watu wanaofanya baranganya baranganya yote, Mungu yote anasikia na anayajua, yanakuwa hayamuliki hata sasa hivi hapa duniani. Basi sio humu tu, utakuja kusikia watu wameweka wakfu huko juu huko Hijazi, Maka na Madina, masahaba. Sasa hebu jaribu kule sasa hivi, Hussein Omar kaweka wakfu uko wapi? Ardhi bwana, sio kama kaka labda mshumaa umeangusha. Ardhi iko wapi? Kina Anas walikuwa na ardhi zao, ziko wapi? Kama zipo ala khairi, kama zipo waliobadilisha wale watajieleza kwa Mungu.
Waqad qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu amesema bi anna al-waqfa min khasa'is al-Islam lam yuraf qablahu. Imam Shafi'i amesema wakfu ni katika khasa'is za Kiislamu, hapajulikana kabla hapo kuja Uislamu kulikuwa kuna wakfu. Haya, mas'ala tu mengine yote tushasoma ndani Subul Salam na yawacha. Mas'ala tunasema haya ni mas'ala, hal tadkhulu al-ulum ad-dunyawiyya ka ilmi an-nabati wal ma'adini wa nahwi dhalika min ulumi sana'ati wa tijara fi ilmi an-nafi? Je, zitaingia ilmu za kidunia hizi? Mfahamu eh? Kama ilmu za mimea, mfundisha mtu mambo ya kilimo na nini, naam, wal maadin, mambo ya ufundi, mambo ya viwanda, kutengeneza fundi garage, sijui fundi wa nondo, sijui kitu gani, min ulumi sanaa, kutokana na elimu za kazi hizi, wa tijara na biashara, fi ilmi nafi, hizi zote zitaingia katika elimu nafi. Umeme umemfundisha mtu kazi, saramala, kuchonga mbao. Anasema kad mana min dukhuliha fi ilmi nafi jama'atun, kuna jamaa wamezuia kwamba hizi zilizotajwa hapa kuingia ndani ya elimu zenye manufaa kwamba hazimo. Wal haqu, lakini waliokuwa haki, dukhuluha, hizi zote zinaingia, lima fiha min an-nafi li bani adam, kwa sababu ndani yake kuna manufaa mwanadamu. Utamfundisha mtu kilimo alafu akalime, manufaa vipi? Umfundisha mtu umeme, anaitwa leo huku anaenda kutengeneza anapata pesa, anakula watoto wake, anaitwa huku anaenda kutengeneza anapata pesa, hamna manufaa vipi? Apata pesa bwana. Basi na kazi nyingine za mkono. Kwa sababu gani? Min an-nafi li bani adam, kuna manufaa ya bani adam, lakini sharti kwa sharti an yakuna nawa tarikuha dhalika naf, kwamba yule aliyochukua ujuzi huu akampa mtu amenuilia nini manufaa, anufaike huyo. Fundisha kazi za gereji, mfundisha kutengeneza hichi hichi, kwamba mkusudia kwamba anufaike, basi atazipata thawabu hizi. Kila jamaa akitengeneza mapikipiki ya gari, umeme, kawacha wanafunzi, basi na yeye na wale wakiwafundisha wenzao, ni yeye ndo asili, anapokea tu thawabu. Sio kama amekisha pale, hii ndio kazi yake basi. Kila anayepokea elimu ndefu hivyo, kila anayepokea yule aliyotoa kanufaika hivyo hivyo, mnyororo unaendelea. Sio labda ikiondoka ile dufa ile ndio basi, hapana, mnyororo unaendelea. Sababu nyingi sana, na aliweka jambo la shari hivyo hivyo basi naendelea. Hatari kubwa. La annahu amalahu li ajli shuhra, lakini sio ikiwa akafanya amali yake kwa sababu kupata umaarufu wa saiti, kupata udhiki, utajo mzuri ulioenea baina watu, fulani bwana anafundisha kitu kadha kadha, fulani anafundisha hili, isiwe kwa lengo hilo au kutaka umaarufu. Haya, hadithi imekwisha hapo pamoja na sherehe yake, na sisi tutakomea hapo hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.